Nafsi yako ifunge kamba, iambie we nafsi koma, tubia wewe.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala dini kulli wa kafa billahi shahida. Wa ba'du, yaqulu Maulana jalla fi ulahu fi muhkami kitabihi al-aziz: iqtaraba linnasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun, ma ya'tihim min dhikrin min rabbihim muhdathin illa istama'uhu wa hum yal'abun, lahiyatan qulubuhum wa asarru an-najwa alladhina zalamu hal hadha illa basharun mithlukum afatatuna sihra wa antum tubsirun. Ndugu zangu katika imani, namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fadhila zake katujalia sisi kuwa ni Waislamu, na pia tunashukuru kwa fadhila zake hakutuacha hivi hivi kutumia akili zetu za kuzaliwa. Ametuletea mtume na akampa kitabu cha mwongozo. Kitabu kinatufahamisha kwamba tutakuwepo duniani kwa muda mfupi sana. Ukimalizika muda wa kila mtu kukaa duniani anaondoka, na njia ya kuondokea duniani ni kifo. Kullu nafsin dha'iqatul maut, kila mtu aliye hai leo ataonja mauti, na mauti sio mwisho wa safari. Wa innama tujzauna ujurakum yawmal qiyama, kifo kinakuondoeni duniani na mnakwenda kulipwa ujira wenu wa yale mema mliyoyafanya hapa duniani, mnakwenda kulipwa siku ya Kiyama. Faman zuhziha anin nari, siku ya Kiyama mtu atakayeepushwa na moto, wa udkhila aljannata, na akaingizwa peponi, faqad faza, huyo atakuwa kafanikiwa, kafuzu mtihani wake. Kama duniani ni mahala pa mtihani, atakayeondoka hapa akawa ni mtu mwema na akastahiki kuingia peponi, maana yake kafaulu mtihani wake. Wamal hayatu dunya illa mataul ghurur, na haya maisha ya dunia si chochote isipokuwa ni starehe inayodanganya. Unajiona kama una starehe, lakini hapana starehe duniani. Hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kushusha aya yake hii au aya zake hizi tatu nilizozisoma, aya za mwanzo za Suratul Anbiya, ni kwamba baada ya kuja mitume na wakaja wakawasomea watu vitabu vya muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, walitakiwa watu waache yote walioyazoea, wayatekeleze yale maagizo wanayopewa kwenye hicho kitabu, kwa sababu ndio usahihi wa ufanyaji wa mambo yao kwa namna ambayo yatakubaliwa na yahesabike kuwa ni ibada na siku ya Kiyama wakalipwe. Duniani ni mahala pa kufanya kazi, pa kuabudu, na ukiondoka duniani unakokwenda unaenda kulipwa kile ulichokifanya hapa. Sasa aya hizi zinatuambia kwamba iqtaraba linnasi hisabuhum, watu hisabu yao iko karibu. Hisabu ni kwamba wewe tangu unaamka asubuhi mpaka jua linatua inaingia jioni, na jua likitua usiku ukianza mpaka inafika asubuhi, usiku na mchana ndo inakuwa siku moja. Sasa kila siku inayokupitia huwa inaondoka na yale uliyoyafanya yote kwenye hiyo siku, idadi ya maneno uliyozungumza, hatua ulizotembea, Matendo uliyoyafanya, nia ulizonuilia moyoni mwako, nitafanya hivi, nitafanya hivi, yote huhesabiwa ni amali, yatakuwa ni amali njema au mbaya. Sasa kuambiwa imekaribia siku ya kuhesabiwa, hata kama utakaa miaka 1000 katika hii ardhi, na wako watu ambao Allah aliwapa umri huo, kama zama za watu wa Nabii Nuhu alayhi salam, walikuwa wanafika muda wa umri wa miaka 1000 mpaka zaidi ya miaka 1000, lakini miaka yao wameitumia na imekwisha, na kile ambacho walikifanya ndani ya umri wao chote kimehifadhiwa. Baada ya kuondoka duniani, kila mtu huwa anapewa kwa muhtasari matokeo ya amali zake. Siku ya kufa mtu kama mwema anajijua wakati roho inachukuliwa, na kama ni mbaya anajijua wakati roho yake inachukuliwa. Sasa siku ya hisabu ni baada ya kumaliza muda wa kukaa maisha ya kaburini, watakapofufuliwa watu ndo wanaenda kupewa hisabu yao. Kwa hiyo aya hii inatuambia hicho kiyama hakiko mbali, kiko karibu. Siku ya kiyama unapewa kwa ujumla mambo yako yote ambayo hapa duniani ulifanya. Sasa binadamu wanapewa taarifa hiyo mapema ili wajiandae, lakini Allah anasema kwa uzoefu wa maisha ya binadamu, binadamu hata wakakumbushwa wanakuwa wanapuuza, wanadharau. Iqtaraba linnasi hisabuhum, hisabu ya watu kwa mujibu wa matendo yao walofanya duniani iko karibu, haiko mbali. Siku ya kuhesabiwa ipo karibu. Wahum, lakini wao watu, fi ghaflatin muridun, wamejitia katika mughafala, wameghafilika, wanapuuza. Na haya mambo ya kujitayarisha na siku ya hisabu wao wanayadharau, wameyaweka nyuma ya mgongo. Kama kuna mtu hadharau siku ya hisabu, anaonekana kwenye utendaji wake, hujitahidi kufanya yale ya thawabu na akajitahidi kuyakimbia yale ya dhambi, kwa sababu anataka hisabu yake ikae vizuri, ahisabiwe kwa mema na sio mabaya. Lakini kwa sababu watu ni wapuuzi, yuriduna, wanapuuza yale ya dhambi, wao ndo wanayapenda, wanayafanya kwa wingi, na yale ya thawabu huwa wanayachukia, wakayadharau, hawatekelezi. Kwa hiyo aya inatupa mafunzo hayo. Watu wamewekwa duniani ili wafanye amali njema, na wakiondoka hapa watakwenda kupewa hisabu yao, na siku ya kupewa hisabu yao haiko mbali. Lakini wakikumbushwa mambo haya binadamu, wao wanakuwa wanapuuza, hawayatii akilini kabisa. Na ukiuliza kwa nini binadamu wanakuwa na tabia hii, aya ya pili sura hiyo 21 ikatoa sababu. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, hauwajiipo ukumbusho kutoka kwa Mola wao wa kusimliwa. Maana Mtume huwa anawapa watu nasaha, mawaidha, anawasomea aya, anatumia mdomo wake kuwaambia maneno wao wanatakiwa wayasikilize na wayazingatie nyoyoni mwao. Hapo ndipo watakaponufaika. Lakini kwa sababu ya kule kupuuza kwao, ma yatihim min dhikrin, hauwajiipo ukumbusho wowote, hawasomewi aya yoyote, min rabbihim, inayotoka kwa Mola wao, muhdathin, ambao huwa ni mpya, wanasimuliwa. Mola wenu kasema hivi, Mola wenu kaamrisha hivi, Mola wenu anapenda hivi, Mola wenu anachukia hivi. Wanaambiwa watu, wanaambiwa, lakini kila wakiambiwa, ma yatihim min dhikrin min rabbihim muhdathin, hauwajiipo ukumbusho kutoka kwa Mola wao ambao huwa wanasomewa, illa stamauhu wa hum yalabun, isipokuwa tabia yao watu hukaa wakasikiliza, Lakini wakishasikiliza wanaendelea kucheza. Wanacheza bimaana yale wanayoyasikia hawayapi umuhimu wala hawayafanyii kazi. Na kwa sababu hawayafanyii kazi, kinachowasababisha wasiyafanyie kazi, lahiyatan qulubuhum, nyoyo za wanadamu zimemili zaidi katika mambo ya lahu, na lahu huwa ni vile vitu ambavyo nafsi ya mtu inapenda. Ikipigwa ngoma, ngoma ina mvuto kwenye nafsi yake, humuweki nyumbani wala hakai jikoni. Anaweza akaunguza chungu kwa sababu moyo wake unamtuma na yeye akaone ngoma au washiriki kucheza. Kasikia kuna jambo jipya limeingia mjini na yeye halimpiti, atapenda aende, japo la maasia la kumwasi Allah litampatisha dhambi. Kwa hiyo yale mambo ya lahu, mambo ya upuuzi upuuzi yamepambiwa kupendeza katika nafsi za watu. Sasa wanaposomewa mawaidha kutoka kwa Mola wao wanayasikiliza sometimes, lakini halafu huwa hawaondoki nayo, wanayapuuza. Sababu ya kupuuza, lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zinapenda zaidi mambo ya lahu, mambo ya pumbao, anasa, sanaa, burudani na vitu kama hivyo. Wa asarru najwa alladhina zalamu, na wale watu wanaodhulumu nafsi zao kwa kufanya maasiya, hata ukawanasihi kwa aya za kitabu, wao huwa wakikutana wenyewe pembeni wananong'ona kumsema yule aliyewapa mawaidha. Hata awe ni mtume kawasomea alichotumwa kwa Allah, basi wale wasiokubaliana naye huwa wanamsema pembeni, wakikutana wenyewe kwa wenyewe wanasema wa asaru najwa alladhina dhalamu hal hadha illa basharun mithlukum, wanasema huyu aliyetoa mawaidha haya ni mwanadamu kama nyinyi, anawapotezea wakati tu. Na maana ya kusema ni mwanadamu kama nyinyi, maana maneno hayo kaambiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na watu wake wa Maka. Anawaonya mambo anayoyafanya ya ushirikina ni ya hatari, yatawapeleka pabaya. Allah hapendi ushirikina. Anawaonya tabia ya dhuluma, kudhulumiana wenyewe kwa wenyewe, Allah hataki. Wakiondoka hapa duniani wakiwa na tabia ya kudhulumiana wataadhibiwa. Anawaonya wasimshirikishe Allah kwa kuabudia vitu walivyotengeneza wenyewe kama masanamu. Wamtambue Mola Muumba ndiye anayestahiki kuabudiwa. Lakini wakipewa mawaidha yote hayo, wakikutana wenyewe pembeni, wanamsema aliyewapa mawaidha, wanamwambia hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mtu kama nyinyi, anajifanya ana akili, lakini hata nyinyi mmemzidi kwa akili. Kama yeye kasoma, sisi tumesoma zaidi kuliko yeye. Hayo anayoyaamrisha yeye mwenyewe hafanyi. Maana ya kusema basharun mithlukum, huyu ni mtu kama nyinyi. Kwa hiyo nyinyi mnalolifanya hakuna ambalo na yeye hafanyi. Sasa kama kuna mambo anakataza, hayo anayokataza yeye mwenyewe anafanya, na kuna mambo ambayo anaamrisha, hayo anayoamrisha yeye mwenyewe hata kufanya hafanyi. Kwa hiyo anataka tu awasumbue, achukue akili zenu, yeye ajifanye mtukufu, awe juu, awaongoze anavyotaka yeye. Wanapewa nasaha watu kwa faida yao wao wenyewe, lakini badala ya kuzingatia kile wanachoambiwa, wanatumia na wao akili zao za kuzaliwa kumjadili yule anayewaambia, yule anayewapa nasaha. Kwa hiyo wanasema hivyo, hal hadha illa basharun mithlukum, huyu hajazidi chochote kwenu, ni mwanadamu kama nyinyi. Afataatuna sihra wa antum tubsirun, hivyo nyinyi mnafanyiwa kiini macho, nyinyi mnarogwa, mnafanyiwa sihri huku mnajiona. Kwa hiyo ni maneno ya kupeana moyo haya anayokataza huyu anayejiita mtume, msimsikilize kwa sababu yanakubalika, yanakubaliana na maumbile ya kibinadamu, haya na makosa yoyote. Kwa hiyo haya anayoyasema Hatuamini kuwa yanatoka kwa Mungu, ni maneno yake yeye mwenyewe, mwachieni mwenyewe. Hii ndo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kuwaambia masahaba wake, atadruna manil muflisu, nyinyi mnamfahamu ni mtu gani aliyefilisika? Qalu, masahaba wakasema, almuflisu fina, mtu aliyefilisika tujuavyo sisi, man la dirhama lahu wala mataa, ni mtu ambaye alikuwa ana pesa lakini zikamtoka zile pesa, ndo kafilisika. Alikuwa ana mali lakini ikampotea mali yake, tunasema kafilisika. Mtume akamwambia, laisa dhaka, sikusudii hivyo, sikusudii kufilisika kwa uzoefu wenu wa mambo ya kidunia, lakini ninachokusudia kukwambieni kuna watu wamefilisika. Almuflisu, mtu aliyefilisika, man yati yauma alqiyamati bisalatin wa zakatin wa hajjin. Kaja mtu siku ya kiyama kasali, Muislamu mzuri kasali, katoa zaka, kahiji Maka, kafunga Ramadhani, kafanya amali njema hizi na zile, hizi na zile. Ni sampuli ya Waislamu kama sisi wa sasa. Mtu anaweza akawa ni mtu wa kheri, Muislamu, si mshirikina, lakini anafanya mambo yale ambayo Uislamu umeyakataa. Orodha ya mambo yake mabaya inakuwa ni kubwa, inazidi yale mema aliyoyafanya. Halafu katika mabaya yake kuna mambo yanayoingilia haki za watu wengine. Maana siku ya Kiyama inaitwa ni siku ya hisabu na malipo. Hisabu, unapigiwa majumuisho ya kazi zako ulizozifanya duniani. Mema yako yote na mabaya yako yote yanaorodheshwa, yanapigwa thamani. Kama hayo mema uliyoyafanya unastahiki ulipwe kiasi gani? Hiyo ndo hisabu. Mabaya yako uliyoyafanya unastahiki ulipwe nini? Hiyo ndo hisabu. Lakini jazaa, malipo, ni hicho ambacho umefanya utakapolipwa. Lakini pia kuna na haki za wengine wanakudai, itabidi uwalipe. Anakudai nani na nini anakudai? Ndo hicho alichokuwa anaainisha Mtume kwamba mtu atakwenda akhera, Muislamu kafanya ibada sana, lakini akafilisiwa amali zake, akafilisiwa thawabu zake. Almuflisu man yati yauma alqiyama, mtu aliyefilisika ni yule atakayekuja siku ya Kiyama, siku ya hisabu na malipo, bisalatin wa zakatin wa siyamin wa hajjin, anakuja kaswali, kafunga, katoa zaka, kahiji Maka, kafanya na kheri nyingine mbalimbali. Wayati, pamoja na amali njema atakuja waqad faala hadha, qatala hadha, washatama hadha, wasafaka dama hadha. Atakuja siku ya Kiyama mtu huyu mwema Muislamu, huyu kamuua, huyu kamshutumu, huyu kamtukana, huyu kamwaga damu yake, huyu kafanya hivi, huyu kamfanya hivi. Muislamu huyu huyu mmoja anafanya mambo ya kheri na ya shari. Kwa hiyo, kwa sababu ni siku ya malipo, fa'utiya min hasanatihi, yatachukuliwa mema yake huyu mtu, kwa sababu akhira hatuendi na pesa, hatuchukui shilingi ya Tanzania wala dola ya Marekani wala euro ya Ulaya. Kule ni thawabu na dhambi. Kwa hiyo siku ya Kiyama utakapokwenda mbele ya Allah, yanahesabiwa matendo yako uliyoyafanya na yanapigwa thamani. Unastahiki ulipwe kiasi hichi kwa mema yako uliyoyafanya. Na tuseme uwe upande wa mabaya huna mabaya mengi, lakini unayo mema yako yalikuwa yanatosha kukupeleka peponi, lakini unakuja hayo mema yako ya kukupeleka peponi, unakuja mbele ya Allah siku ya Kiyama unadaiwa. Wanakudai akina nani?
Kuna watu uliwaua, ulimwaga damu zao, itabidi uwalipe. Kuna watu uliwasengenya, na hili tumelizoea, kukaa huna la kusema, basi kusengenya tu, kusingizia tu. Yule mchawi usimwone vile. Una uhakika? Unaweza kuthibitisha kuwa yule ni mchawi? Unamsingizia mtu, huna uhakika ukiulizwa. Na katika Uislamu unatakiwa usiseme jambo ambalo huna ushahidi nalo. Qur'ani inasema wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu, usisimamie jambo ambalo huna elimu nalo, ukalisema, ukaliagiza, ukalishtaki, ukalipeleka mahala, huna ushahidi ukiulizwa. Inna samaa wal basara wal fuada, hakika ya masikio yako, macho yako na moyo wako. Inna samaa wal basara wal fuada kana kullu ulaika kana anhu mas'ula, viungo vyako vyote vya mwili vitakwenda kuhojiwa kwenye hilo ulilolisema duniani. Ulisema huyu mtu mchawi, ina maana na wewe ulikuwa mchawi kama yeye? Ulijuaje kama huyu ni mchawi na hiyo ni siri yake? Utatuthibitishiaje uchawi wake? Kwa hiyo mdomo uliosema utaulizwa, masikio yaliyosikiliza yataulizwa, ulimi uliotamka utaulizwa, macho yaliyoshuhudia jambo la uongo yatakwenda kuulizwa. Sasa unakuja siku ya Kiyama, makosa kama haya ambayo yalikuwa yanaepukika hukuyaepuka, umeenda nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ulimsengenya. Sasa thamani ya kusengenya ulikomsengenya itatoka kwenye amali zako njema, thawabu zako. Kosa alilokufanyia lina thamani ya thawabu kiasi fulani, zinachukuliwa thawabu zake, analipwa aliyemdhulumu ambaye siku hiyo atakuwa anamdai. Huyu ulimuua, thamani ya roho yake unatakiwa umlipe thawabu kiasi fulani, zinachukuliwa kwenye thawabu zako. Huyu ulimvunjia heshima yake. Wewe ni Muislamu, ulivunja heshima ya mtu, kwa hiyo itachukuliwa thawabu kwa kiasi cha anachokudai, thawabu zako anapewa yeye. Fa in faniyat min hasanatihi, kama huyu mtu anayedaiwa yale mema yake yatakwisha kwa kulipa wanaomdai, na wanaomdai wengine bado wapo, hajamaliza kuwalipa. Ukhidha min sayiatihim, yatachukuliwa madhambi ya wale ambao wanamdai. Yule ulomsingizia jambo yule unatakiwa umlipe, cha kulipa kimekwisha, lakini na yeye ana dhambi zake. Itachukuliwa dhambi zake kwa kiasi cha dhulma ulomfanyia, upewe wewe. Thawabu zako zimekwisha, sasa unaongezewa dhambi za watu ambao wanakudai. Uislamu umeleta sharia kwa sababu ya makusudio sita, yanaitwa maqasidu sharia, kwa kizungu wanaita objectives of law. Uislamu kwenye kitabu chetu cha Qur'ani umeleta sharia zilitakiwa zitumike kwenye maisha yetu ya kijamii. Makusudio ya hizi sharia, kwanza, hifdhun nafsi, ni kuhifadhi nafsi, watu wasiuane. Kwa hiyo utakuta kuna hukumu zimetolewa za wanaoua, anayeua na yeye auawe, ili kama itafanyiwa kazi sheria hii itapunguza maafa ya mauaji, roho za watu zitasalimika. Na kuna sheria zimekuja hifdhu nasli, lengo lake ni kuhifadhi uzawa, kama zile zilizokataza zinaa. Maana tendo la ndoa lililokuwa haliko kihalali linafanana ni lile la kihalali, lakini sababu ile ile kwenye ndoa, Allah akitaka anaweza akawapa mtoto waliofanya, lakini sababu ile ile watakapofanya nje ya utaratibu halali anaweza kupatikana mtoto nje ya ndoa. Sasa kuna mauaji yanafanyika, katoe hiyo mimba, kafanye hivi. Aliuliza muulizaji siku moja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtu kapata ujauzito halafu kaitoa mimba yake, hii inakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Dhalika alwa'du sughra. Alwa'du ni kuua mtoto mchanga asiye na makosa, kama ilivyo kwenye Qur'ani, wa idhal mauudatu. Almauuda ni yule kichanga aliyeuliwa. Alwa'du ndo kitendo chenyewe cha kuua kichanga. Sasa akishazaliwa ukamuua, ndo ile ile alwa'du, lakini yuko tumboni umemuua, ndo Mtume akaita alwa'du sughra. Huku ni kuua kudogo. Sasa ni makosa yanaonekana ya kawaida, yanatendeka kila siku, lakini we unachokitenda kimeandikwa, ni amali yako, na siku ya Kiyama utaikuta. Tunatakiwa kama waumini tuishi maisha salama, tujitahidi kupunguza uwezekano wa kubeba mizigo ya dhambi, na tuwe na bidii ya kufanya mambo mema yanayotupatia thawabu. Kesho tunaenda kuhesabiwa kile tunachokifanya hapa, tunakwenda kupewa ripoti kamili kwa maandishi. Muda ulioishi duniani umefanya hichi na hichi na hichi. Kwa hivyo yatakapofanyika malipo, wewe mema yako unatakiwa uwalipe wanaokudai umewadhulumu. Dhuluma kama ni kwenye mauaji, dhuluma ni kwenye heshima, maana zimekuja sharia za kulinda airdhu nasi, heshima za watu, kama zile tulizoambiwa wailul likulli humazatin lumaza, adhabu kali itamthibitikia kila mtu mwenye kumramba mtu kichogo na kumsengenya. Hamzun lamzun, yanaonekana ni mambo mepesi madogo. Mtu kaja mbele yako, unatabasamu, unamchekea, akipita akakupa kichogo, unaanza kufanya hiyo, ndo inaitwa lamzu. Unavunja heshima ya mtu kwamba unamuonyeshea mtu mwingine ishara, yule mtu nilokuwa nakwambia ndo huyu. Tunayaona madogo, lakini mbele ya Allah ni makubwa. Sasa siku ya Kiyama kutakuwa na compensation wanaita, kuna kulipana. Utakuja kuwalipa watu uliowadhulumu, hata wao wenyewe hawajui kwamba uliwadhulumu, lakini kwa sababu siku ya Kiyama ni siku ya uadilifu, siku ya Kiyama Allah atamwambia kila aliyedhulumiwa, ayuhal mazlumu taqaddam, wewe ulidhulumiwa, hebu njoo hapa, nina siri kwenye kumbukumbu zenu. Wewe ulidhulumiwa, njoo hapa. Atakwenda mbele ya Allah aliyedhulumiwa. Wayaqulu, na Allah atasema lidhalimi, kumwambia dhalimu, ayuha dhalimu la tatakallam, weye ulidhulumu, sasa hivi sitaki useme chochote, kumbukumbu zako zipo, zitaelezea kila kitu. Kwa hiyo tujionee huruma, usiseme kitu huna ushahidi nacho, wala usizembee kwenye wajibu uliowajibishiwa kwa sababu ya upuuzi wa kidunia. Tekeleza wajibu ili uwe umepata radhi za Allah, na uwe unafanya vizuri katika kutekeleza kwako wajibu. Usiondoe ondoe njiani. Kuna siku mbaya inakuja ambayo kwa sasa, kwa sababu hatuujui ubaya wake, hatuitii maanani, tunaipuuza hiyo siku. Iqtaraba linasi hisabuhum, watu hisabu yao ipo karibu, hiyo siku ya hisabu haiko mbali. Wa hum fi ghaflatin mu'ridun, lakini watu wenyewe wako katika mughafala, haya wanayoambiwa wanayapuuza. Ma yatihim min dhikri min rabbihim muhdathin, hauwajiipo ukumbusho wa kusimuliwa kutoka kwa Mola wao, illa stamauhu wa hum yalabun, isipokuwa huwa wanasikiliza kisha wakaendelea kucheza. Lahiyatan qulubuhum, nyoyo zao zinapenda sana mambo ya lahu, upuuzi, anasa, starehe. Waasaru najwa alladhina dhalamu, na wale wanaodhulumu nafsi zao wakikutana wenyewe kwa wenyewe huwa wananong'ona, wanamsema yule aliyewaamrisha mema, aliyewahimiza kufanya kheri. Bado huyo anayehimiza kheri huwa hana kheri, watamsema waseme, hal hadha illa basharun mithlukum, huyu ni mtu kama nyinyi. Afataatuna sihra wa antum tubsirun, munafanyiwa uchawi huku mnajiona. Yani yule anayeamrisha mema anaitwa mchawi, anafanya sihri, anawaroga watu. Ni maneno ya kusukuma ambayo hayana ushahidi, na siku ya Kiyama yatakuwa ni mzigo mkubwa kwa watu.
Tusishutumiane uchawi, na hata kama unamjua mtu mchawi, mpe mawaidha, umnasihi ubaya wa uchawi, maana uchawi si jambo jema. Allah amesema, walaqad alimu liman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Wallahi wanajua wachawi kwamba mwenye kushiriki amali ya uchawi duniani, akhera kapoteza kila kitu. Sasa si jambo jema, lakini na wewe kukaa ukasengenya, ukamfitini mtu ambaye huna ushahidi naye kuwa ni mchawi, watu wakamchukia au wakamwogopa, wewe unajitengenezea tatizo kubwa. Mpe mwenyewe nasaha aache uchawi. La huwezi, basi lipeleke suala hilo kwa mtu anayeweza kulifanyia kazi akaondosha tatizo. Sio kusengenya ukamwambia kila mtu ambaye huyo unayemwambia hawezi kuongeza wala kupunguza. Tunatakiwa tuwe tunachunga heshima za watu wengine, tuheshimiane, tustahiane, ili na Allah naye atuwekee kumbukumbu nzuri za kiutendaji kwenye maisha yetu ya kiibada. Na kwa kumalizia maneno yangu, kwa sababu muda unaisha, nitoe nasaha nyingine ambayo Mtume wetu sallallahu alaihi wasallama ametupa. Mtume alisema, kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu mimi wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa hatoingia peponi aliyekataa mwenyewe. Maneno yanashangaza kidogo, kwa sababu hakuna mtu asiyetaka kwenda peponi. Kullu ummati yadkhuluna aljannata, umati wangu mimi wote wataingia peponi, illa man aba, isipokuwa atakayekataa mwenyewe. Na wengi tunakataa. Allah atupe moyo wa uongofu, tutoke kwenye hiyo tabia. Kila wakasema watu kumuuliza, waman yaba ya Rasulallah, na nani anayekataa kwenda peponi ewe mtume wa Allah? Qala, mtume akasema, man ataani, atakayenitii mimi kwenye yale ninayoagiza akayafanyia kazi, dakhala aljanna, huyo ataingia peponi. Waman asani, lakini atakayeniasi, faqad aba, huyo atakuwa kakataa mwenyewe, hatuna la kumfanya, kwa sababu mtume kaambiwa, innama anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir, jukumu lako kama mtume ni kuwakumbusha tu, wasomee tu maagizo niliyokupa, huna jukumu la kuwalazimisha. Hata mtume hakuwa na nguvu ya kuwalazimisha watu wafanye anavyotaka yeye. Yeye anafikisha tu ujumbe, Mola wenu kasema hivi, Mola wenu kaamrisha hivi, Mola wenu kakataza hivi. Kwa hiyo hakuwa na pawa ya kuwalazimisha watu, nimesema mfanye hivi ili mtafanya, mkitaka msitake. Hakuwa hivyo mtume. Kwa hiyo kasema, kwa yale niliyopewa kama muongozo wa watu yanatosha kuwapeleka watu peponi. Waja wangu wote yale niliyoamrishwa, yani waja wa Allah, watu wa umati wangu wote, yale niliyoamrishwa wanayaweza, na wakiyafanya wallahi wanaingia peponi, ila hatoingia atakayekataa mwenyewe. Na alipoulizwa, waman yaba ya Rasulallah, nani anakataa kwenda peponi ewe mtume wa Allah? Qala, akasema, man atani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Waman asani, na atakayeniasi mimi, faqad aba, huyo atakuwa kakataa mwenyewe. Sasa ni nini linalowafanya watu wakatae kumtii mtume, na nini linawafanya watu wawe wazito kufanya mambo ya kheri? Ni hadithi ambayo namalizia maneno yangu, ikimalizika na kama tutaifahamu vizuri itatupa ufahamu wa kwamba kwa nini watu wanapenda kufanya makosa na kwa nini wanachukia kufanya mema, kwa nini wanamuasi kwenye mambo ya faida yao wenyewe, na kwa nini wanakuwa watendaji wa yaliyokatazwa hali ya kuwa ni mambo yenye hatari kwao wenyewe. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, Lamma qada Allahu al-khalqa, Allah alipomaliza kuumba, tunamaanisha alipoumba ulimwengu, mbingu na vilivyoko mbinguni, ardhi na vilivyopo ardhini, na vilivyopo baina ya mbingu na ardhi. Kakamilisha kuumba ulimwengu wote na vitu mbalimbali akaviweka humo. Alipomaliza kuumba, wakati huo binadamu bado hajaumbwa, maana binadamu sisi tumeumbwa mwisho, baada ya miaka mingi ya kuwepo ulimwengu, sisi tumekuja kuletwa mwisho mwisho, lakini sisi ndo jeuri kuliko wote. Allah alipomaliza kuumba ulimwengu, arsala Jibrila ila aljanna, alimtuma Jibril akamwambia aende kuiangalia pepo. Jibril ni malaika, na wadhifa wake Jibril, yeye ndiye mkuu msimamizi wa masala ya kiutawala kwenye ufalme wa Allah, na ndiye mwenye dhamana ya kuleta miongozo kwa mitume hapa ardhini, na ndiye aliyekuwa kinara muendeshaji wa operation za kuangamiza watu walioasi, hao mnosikia Adi, Thamud na wengineo. Operation hizo ni jukumu lake. Kwa hiyo kwa dhamana yake Jibril, Allah alimwambia, ya Jibril, wewe Jibril, idhhab ila aljanna, nenda kwenye pepo, wanzur ilaiha, na ikaikague vizuri, wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, ukayakague mambo mbalimbali niliyoyaandaa kwa wakazi wa peponi. Fajaaha Jibril fanadhara ilaiha wa ila ma aada Allahu li ahliha fiha. Jibril akaja kwenye eneo la pepo akaikagua nje ndani, ndani nje, na akayatazama mambo mbalimbali ambayo Allah ameandaa kwa wakazi wa peponi. Falamma rajaa, Jibril aliporudi pale alipopewa maagizo, maana alipochukua maagizo ni sehemu moja, na huko alikoambiwa aende ni mbali sehemu nyingine. Kaambiwa nenda kwenye pepo kaikague vizuri, uyakague na mambo ya peponi niliyoyaandaa kwa wakazi wake. Alipokwenda peponi kaikagua pepo, akaiona iko vizuri. Falamma rajaa, aliporudi pale alipopewa agizo, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu wako, la yasmau biha ahadun illa dakhalaha, pepo ni mahala pazuri, kuna maisha ya neema, yoyote atakayesimliwa habari ya pepo ataingia tu, hatosikiapo yoyote habari ya pepo ila ataingia tu. Maana yako yale mambo ambayo watu wanayatamani, mambo ya kifahari fahari, maisha ghali ya thamani kubwa. Wakiambiwa tu habari za peponi, watafanya kila linalowezekana waingie. Faumira biha, Jibrili yuko pale kwenye arshu Rahmani, likatolewa agizo huko peponi, wakapewa kazi malaika wengine. Fahuffat bil makarihi, ile pepo ikazungushiwa mambo ya karaha. Mambo ya karaha huwa ni mambo ambayo hayapendezi, si adhabu, hayadhuru, lakini roho tu inakuwa haipendi, inachukia. Sote tuna mate, tunameza mate yetu, lakini mwenye mate yake akiyatema hapo, anayeona kile kitendo anakirihika, au sio kweli? Huo ndo mfano wa karaha. Sote tunakwenda haja, lakini unaonaje mwenzetu akaiweka haja yake njiani, ukaiona, unafumba pua na macho na unalani, hayakudhuru we, unapita na yako, lakini yanakera. Natoa mfano wa karaha. Karaha huwa ni kitu kinachukiza, hakina madhara. Sasa kakuta pepo mara ya kwanza nzuri, lakini alipokuja kusema yoyote atakayesimliwa habari za pepo ataingia, pepo ikazungushiwa nje yake, sio ndani, nje. Kabla hujafika eneo la pepo kukazungushiwa mambo ya karaha. Kama ni shamba, basi huku nje kukapandwa pandwa michongoma, miti ya miba, kuna wadudu wa hatari, kuna hivi. Haya ndo mambo ya karaha. Sasa unaambiwa ingia uko ndani kuzuri, lakini ukifika nje pana maudhi maudhi kidogo.
Na kama unajipenda na yale maudhi huyakubali, utasema hata kuwe kuzuri vipi huko ndani mie siendi. Karaha za nje zitakuzuia kuenda ndani. Kwa hiyo Jibrili alipoona mara ya pili, kaambiwa mara ya pili, irji ilaiha, rudi tena kule kwenye pepo. Mara ya kwanza kenda karudi, watu wote wataingia, statement yake. Mara ya pili kaambiwa rudi tena kule kwenye pepo, wanzur ila ma a'dadtu li ahliha fiha, kaangalie niliyoyaandaa kwa wakazi wa peponi. Kabla hawajafika peponi, kuna mambo hapa nje wapambane nayo. Falamma rajaa, Jibrili aliporudia mara ya pili, fa idha hiya qad huffat bil makarihi, kaikuta pepo imezungushiwa mambo ya karaha karaha huku nje. Akaingia tena mpaka ndani, ndani kuko vizuri vile vile, hakujapanguliwa chochote, hakujaharibiwa chochote, lakini nje kuna karaha mbalimbali. Falamma rajaa, aliporudi kwa Allah, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu wako, laqad khashitu alla yadkhulaha ahadun, nachelea kwamba kule peponi hatoingia mtu. Maana hawa mabwanyenye waliokadiriwa waende peponi, hivi vitu vilivyoko nje huku naona kama vitawazuia, hawavipendi. Kwa hiyo wasichokipenda kitawazuia kuingia ndani kwenye wanachokipenda. Qala, Allah akamwambia, idhhab ila nari, kama hawaendi peponi kwa sababu ya hizi karaha, kuna mahala pengine mbadala wake nitawapeleka, maana hivi vitu viko viwili viwili. Kama hawaendi huku kwa sababu ya karaha, kuna mahala pengine nimewaandalia nitawapeleka. Idhhab ila nari, nenda kwenye moto. Wanzur ilaiha wa ila ma a'dadtu li ahliha fiha, kaukague vizuri moto, uyakague na niliyoyaandaa kwa wakazi wa motoni. Falamma jaaha, Jibrili alipokuja kwenye moto, fa idha hiya tarkab ba'daha ba'da, kaukuta moto mkali unawaka, ndimi zake zinapandiana zenyewe kwa wenyewe. Maana Jahannam ni moto wa kuwaka, sio kama moto wa umeme, ni moto unaowaka. Kaukuta umekolezwa, unawaka kweli kweli. Falamma rajaa, aliporudi pale alipochukua maagizo, qala, kasema, fabiizzatika, ninaapa Mola wangu kwa utukufu na nguvu zako, la yasma'u biha ahadun fayadkhulaha, wallahi hatosikiapo yoyote habari ya moto alafu akenda akaingia. Maana kaukagua kayaangalia na yaliyomo ndani ya moto. Motoni kuna adhabu, sio karaha za peponi. Motoni kuna adhabu. Kwa hiyo hakuna mtu atastahamili aende kwenye adhabu. Kasema kule haingii mtu ta mmoja kwa kulivyo motoni. Faumira biha, likatolewa agizo jengine kama kule alikokwenda mara ya kwanza. Yeye yuko hapa, Allah katoa agizo huko motoni. Fahufat bishahawati, moto ukazungushiwa mambo ya matamanio, vivutio vivutio, vitu ambavyo roho inapenda vikawekwa huku nje ya eneo la moto. Thumma qala, kisha Allah akamwambia, irja ilaiha, rudia tena kwenye moto. Wanzur ila ma a'adadtu li ahliha fiha, kaangalie niliyoyaandaa kwa wakazi wake kule motoni. Falamma rajaa, aliporudi mara ya pili, fa idha hiya qad huffat bishahawati, kaukuta ule moto huku nje, ndani huko vile vile mbaya mkali, una adhabu mbalimbali, lakini nje ya eneo la moto kumezungushiwa mambo ya vivutio, mambo ya matamanio, mambo ambayo nafsi ya mtu inavutiwa nayo. Kwa hiyo aliporudi kasema, fabiizzatika, ninaapa kwa nguvu zako na utukufu wako Mola wangu, laqad khiftu alla yanjua minha ahadun illa dakhala, kwa yale niliyoyaona yamepambwa huku nje, naogopea kwamba hasalimiki hata mtu mmoja, ila wote wataingia motoni. Pepo nzuri, na kila anayesimuliwa pepo anaitamani, anaitaka, lakini yale ya kukufanya ufike huko peponi kwako wewe anakuwa ni karaha, hayapendezi.
Ukiambiwa swali tu unasema kwani swala sasa ina maana gani? Hivyo mie kusimama nkainama nkainuka ndo napata nini? Akili inakwambia hamna chochote, basi tu tunasumbuana. Unaiachilia mbali, unakuwa mzito kufanya hilo jambo, na huku kiibada umeambiwa hii ndo njia ya wewe kuwasiliana na Mola wako, lakini kwako linakuwa gumu. Dini inakwambia ili upate radhi za Allah, kujikurubisha kwake, atakupa mali yake. Umezaliwa huna mali, ukipata mali toa katika njia za kheri. Hukuwa nacho kitu, umepewa, aliyekupa kakuagiza toa kiduchu, mja wangu, ufanye katika mambo ya kheri. Na hilo pia unaona zito, karaha hiyo. Wasema nahangaika mie kufanya biashara alafu nitoe mali yangu bure bure. Unasema yako, na umezaliwa hujaja na kiatu wala nguo hapa, unasema mali yangu yangu. Wengine wasema innama utituhu ala ilmin indi, mali mimi nimepata kwa ujuzi wangu bwana. Umejaribiwa kwa neema mbalimbali, umepewa. Aliyekupa neema anakujaribu, huyu mja wangu ana akili, atanifahamu hanifahamu kabla sijaonana naye, lakini inaelekea ni mzito kumfahamu, hukubaliani na mengi katika maagizo aliyokupa. Kwa hiyo maagizo ya amali njema, hizi amali njema kwenye nafsi ya mtu zinaonekana karaha, nyingi hatuzipendi, lakini yale makatazo ya Allah kwenye mambo asiyoyataka ndo vivutio vya motoni. Kila mtu anavitamani. Usizini, mtu asema hii ndo raha peke yake duniani. Nani asofanya jambo hili? Ni jambo la kimaumbile. Mwanamke ananitaka na mimi namtaka, hata wazee wake wanajua kwamba mtoto wao yuko kwangu. Mnazini tu kwa raha zenu. Kwa hiyo mambo yote ambayo wewe unapenda ni ya dhambi, na yale ambayo yanapendeza kwa Mola wako, kwako wewe ni mazito kuyakubali. Hiyo ndo sababu aya zikasema lahiyatan qulubuhum, nyoyo za viumbe zinapenda sana mambo ya pumbao, zinaenda kwenye vile vivutio vivutio. Mara nyingi huwa ninapenda kutoa mfano. Kuna miti ile kwetu kule wakati wa utoto, mizambarau. Unakwenda kwenye mzambarau siku ya msimu wa mazao yale, hizi za hapa karibu karibu unaziona zote nyekundu, hazijawiva. Macho yako yanakwambia zile kule ndo mbivu, unalazimika upande, kumbe chini chini tu zipo kama zile. Ukishapanda pale ulipoona, ukifika pale unaziona bado na hizi nyekundu, mbivu zile kule. Na kila ukisogea kwenye matawi madogo kule unakozifata mbivu, yale matawi yanakuwa, ule mti ni mpumbavu, unakwanyuka mara moja. Basi utafata zile zambarau mpaka unakwanyuka na tawi unakuja nalo chini. Na mambo ya motoni ndo hivyo hivyo. Umeona hili umelipenda, ukafanya mpaka ukalizoea likakunogea, na kuna jengine ukafanya, unakwenda unakwenda, umri unapungua mpaka siku yako ya kufa inafika, we ni mtu wa kufanya makosa tu ya kukupeleka motoni. Hapo ndo umevuka ule mpaka wa mambo ya vivutio. Ukifa unatumbukia kwenye shimo huko ulikoenda. Peponi ulikuona kugumu, lakini motoni ulikwenda mwenyewe kwa kuendekeza matamanio yako. Kwa hiyo haya ni mafunzo muhimu sana kwetu, tunatakiwa tuchukue tahadhari. Yale mazuri ya kumpeleka mtu peponi hayaji yenyewe, ujibidishe nayo, ufanye zoezi kama anavyofanya zoezi askari anayetolewa uraia kwenye depu akapewa ule uaskari, au kama anavyofanya zoezi mpiganaji. Mwanzo hakuwa hana uwezo wa kupigana, lakini anapewa mazoezi magumu ya kukomaza viungo vyake mpaka anakuwa mpiganaji. Na mcha Mungu naye anatakiwa aisukume nafsi yake, ailazimishe kwenye mambo ya kheri. Tangu mwanzo haipendi mpaka amudu kuwa nafsi yake inapenda yale mambo ya kheri, amalizie vizuri, ndo salama yake hiyo. Nadhani mmenifahamu vizuri. Kwa hiyo aya zinatuambia duniani ni mahala pa mtihani. Muda wa mtihani ni huu umri tuliopewa. Na kwa bahati mbaya basi kila mtu anajua ana idadi gani ya pesa, nguo ngapi, ulivyomiliki unavijua, lakini hakuna anayejua kabakisha siku ngapi za uhai. Maana kufa si lazima ufikie uzeeni, Wala si lazima uumwe. Siku yako ikifika tu ambayo huijui, we unaondoka. Ogopa kuja kuondoka ukaondoka vibaya, ukaenda na amali mbaya. Ujitahidi kukaa katika kufata utaratibu, uwe mtu wa kheri. Mauti yakikufika yakukute ukiwa ni mtu mwema, unaenda kwa Mola wako radhiyatan mardhiya, umeridhiwa kwa ulioyafanya, na wewe utakuwa radhi kwa utakayoyakuta huko. Ndugu zangu, maisha yetu ndio rasilimali pekee ya kutufanya tununue maisha ya milele ya raha, tuende peponi. Tukitumia rasilimali hii vibaya, mauti yakitufika kwenye masia, tunaondoka tukiwa ni wenye kusikitikiwa, tunakabiliana na maisha mabaya tunakokwenda. Wa ala hadha alqadri yaqifu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa sababu kuna maswala ameulizwa, swala moja mmecheka kweli kweli, mtalisikia na nyie. Lakini Allah akaendelea na kukatisha hizo aya hapo mbele yake, aya 21 katika suratu hiyo ya suratu Tur, Allah tabaraka wa taala akasema, walladhina amanu, wale walioamini, wattaba'athum dhurriyatuhum, ekesha na kizazi chao, wale watoto wao wakawafuata bil imani, kama walivyoamini wao. Maana kama walivyokuwa wao wanapenda dini na watoto wao wakapenda dini, Allah anasema alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha nao watoto wao uko peponi. Subhanallah. Nani alikuwa hataki kwamba yeye inge peponi mtoto wake amkute hayuko peponi? Nani hapo? Haya, mbona wako wapi watoto wetu hapa leo? Wako wapi? Umepita hapa mliponiona ameondoka, amezunguruka huko, nilikuwa naangalia hapo mie. Nafahamika eh? Watoto wangapi wako nyumbani? Nakuta watoto wengine wamekaa hata hawajali huko. Subhanallah. Na wewe mama unabeba mkoba, unabeba mkoba wa nini? Unabeba mkoba wa vitabu, uenda soma, lakini mwanao wamwacha nyumbani. Waswali, mtoto wako haswali, umemwachia TV, eti kuna kingamuzi kinakukamua, anakukamua wewe na mkamua na mwanao. Nafahamika, anaangalia season. Ndo malezi ya watoto wetu siku hizi, season. Vipande zaidi ya 2000 ananunua, na Mayahudi walivyokuwa wakorofi, nafahamika, wameandaa hizo njama makusudi. Kwa hiyo leo mtoto atomwambia msoma Qur'ani hajui. Sasa angalia ya maneno, walladhina amanu wattaba'tuhum dhurriyyatuhum bil iman, walioamini na kizazi chao kikawa kiko nyuma kinawafuata. Alhaqna bihim dhurriyyatahum wama alatnahum min amalihim min shay. Allah anasema hatuwapunguzii katika matendo yao mema walioyafanya kwa chochote. Kullu nafsin bima kasabat rahin, na kila nafsi kwa kile ilichochuma tutamlipa. Sasa kazi kwako, wataka na mwanao mkutane peponi. Mkifika, mama vipi? Watu tulitona wajinga si eh? Mnasimuliana ukitaka hivyo. Emu mkumbe kumbe mwanao katika mambo ya kheri. Wanawatia piko maarusi, wanawatia na vitu vingine ambavyo manjonjoi, nikisema hivyo mshafahamu eh? Maharusi. Kisha na wao ndo wanawafundisha maharusi staili za kulala. Mtu wenyewe yeye mwenyewe hajui. Mtu yeye failure, kisha atamfundisha failure mwenziwe kweli? Kwa hiyo imekuwa kwamba wale watoto tunawachukua kwenye mambo ya anasa, kwenye yale mambo ya hatari ndo tunawapeleka, lakini kwenye mihadhara, kwenye darsa na kwenye nini? Na kwenye maziko hatuwachukui. Ukenda mara nyingi palipofiliwa watu, watoto wa kike wale hawapo. Au si kweli ninachokisema? Inaonekana ni haramu. Kumbe mtoto wa kike katika maeneo kama haya ndo anatakiwa aende. Kwa hiyo wazee wangu, yako mingi ya kuzungumza, na kwa sababu kuna masuala hapa yanatakiwa kujibiwa. Kwa hiyo tujitahidini insha Allah kuyafuata mambo yaliyokuwa mazuri ili tupate kufanikiwa katika maisha haya dunia na maisha yanayokuja baadaye. Sawa jamani, tuache ushirikina, tuache ugomvi, tutende matendo mema. Manyimbo hayo juu kwamba ni haramu, na ukifa unaimba nyimbo wewe ni motoni. Haya yote tuyacheni. Sawa, tuko tayari?
Lakini wao wananikata, najipendekeza kwao, lakini wao wananikimbia. Nawafanyia mema, wananifanyia mabaya. Nifanyeje? Mtume akamwambia, kama ni kweli cho unachosema, wewe endelea nacho. Wafanyie mema, jikurubishe kwao, wasalimie, wasaidie. Wao watakapokufanyia hayo mabaya yao, ni kama unawalisha jivu la moto. Na dini imetukataza kununiana. Ujue siku anapofariki mtu ana mfundo na mwenzake, anakokwenda kwa Allah na yeye hasamehewi makosa yake.
Na Mtume katuambia la yahilu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathin, si halali. Na kitu ukiambiwa si halali, kinyume chake inakuwaje? Haramu. Si halali kwa Muislamu kununiana na ndugu yake zaidi ya siku tatu. Yaani kakukera sana ukataka kumtia adabu, kumuonyesha kwamba ulichonifanyia sio kizuri, ukamgomea siku tatu, basi inatosha. Yaltaqiani, watu wanakutana, fayuridu hadha wa yuridu hadha, huyu anamsunaa huyu na huyu anamsunaa huyu. Ili si jambo zuri. Wa khairuhuma man yabda'u bisalam, mbora katika wawili hawa ni yule atakayemwanza mwenzake kumsalimia. Kwa hiyo yeye haitikii salamu, sio ishu, we msalimie tu. Wewe kwa Allah ndo ushajitoa kwenye dhima, maana unataka yale mapatano na yeye, yeye ndo hataki. Kukataa kwake ni kosa lake mwenyewe, sio wewe. Sasa wewe unayejifahamu usifanye kosa hilo, msalimie. Kafikwa na shida msaidie. Kuna haja ya kushiriki katika masala ya kijamii, kuwa naye. Wewe utakuwa huna kosa kwa Allah. Makosa atayachuma mwenyewe kama anayaweza aende nayo. Mama mwingine husema mimi sipatani hata washuke mitume 40, sitaki nasaha yake na simsikilizi yoyote, aje shehe yoyote simsikilizi, hata aje mtume. Hasa kiburi chote hiki cha nini? Na kupatana na kuelewana ndio yawayo. Kwa hiyo si vizuri kununiana. Na kwa ufupi tu, kuna hadithi ni ndefu, nikiisema itakula muda, naisema kwa Kiswahili haraka haraka. Mtume kasema inafunguliwa milango ya pepo kila siku ya Jumatatu na Alhamisi. Wanaandikiwa waja wote msamaha ambao hawana kosa la ushirikina, maana kosa la shirki linaharibu kila kitu. Wale watu wenye kuabudu hawamshirikishi Allah, lakini wana makosa mengine. Kila Jumatatu na Alhamisi wanaandikiwa msamaha, isipokuwa hawasamehewi watu ambao wana mzozo, mtu na ndugu yake hawasemi. Likishikwa faili la mtu ambaye kanuniana na mwenzake, Allah anawaambia malaika, anziru hadhaini hata yastaliha, hawa wawili hawasemi, msiwaandikie msamaha mpaka wapatane. Na wakifa hivyo wanakwenda kwa Allah, na wao wanayo makosa yao waliomkosea Mola wao, na yeye hawasamehe. Wallahu aalam.
Naam, nadhani tumelifahamu. Kwa hiyo si vyema ukija ukifa husemi na mwenzio, hupati pepo. Swala la pili kauliza muulizaji Sheikh, mfano mtu na mwanawe ameoana. Unajua tena sisi wanaume tunapenda kuoa bila kutia taarifa wala watoto wetu kukutanisha nao, baadhi yao sio wote. Sasa tuseme kwamba mtu kenda kuoa pahala, hiyo naongeza mie sasa hapo. Kenda kuoa pahala akapata mtoto wa kike, bahati nzuri yule mtoto akamtelekeza, akawa hamjui yukoje, yuko aitwa nani na hivi na hivi. Lakini kaja katokezea, kaja kamuona njiani akampenda, ikabidi sasa tengeneze mahusiano mpaka amuoe. Kwa hiyo akamuoa mtu na baba yake au sasa, au sio? Sasa baadaye huko mbele wakaja kujua washazaa mtoto, wakaja wakajuana kwamba ni mtu na babaye, washakuwa wameoana na wana mtoto huyu. Kilichozaliwa na hawa wawili atarithi mjukuu kama mjukuu au atarithi kama mwana? Muulizaji kauliza hivyo.
Hili lende kwa mufti inshallah, kuna baraza la maulama watajibu. Elimu ya hili sina.
Umefahamu jamani? Kuna kipindi cha maswala na majibu. Hebu jaribu kulichomeka ili inshallah. Na si vibaya mtu kusema hivyo kuliko kufatwa ukatie sema unatoa fatwa kumbe wafatua wafyatua. Sasa na kusema kwake si lijui ni nusu ya elimu na ni ucha Mungu kuliko kulingangania kitu ambacho kijui. Sasa kabla ya kupoteza muda, kwa upande tu akina mama, kwa upande tu akina mama wasimame angalau watu wawili watatu wapite humo inshallah, wakiwa wameweka mabindo wadai sadaka inshallah kwa Waislamu. Nadhani tumefahamu. Wakina mama tu, wakina baba wanakuja kule kule msikitini. Sawa? Wasimame watu wawili watatu. Nadhani tumefahamiana. Kwa hiyo tujitahidini sana jamani, tuingie katika darasa za taaluma. Mashehe wapo hapa wanajitahidi usiku na mchana. Tusiswali bila elimu, ni kosa. Shehe, tupatie dua.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim.
Haya, huku tunachangisha, huku tunatikia dua.
Waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subula salam wa najjina minadh dhulumati ila nur birahmatika ya azizun ya ghafur. Rabbana ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa, Allahumma a'ti munfiqan khalafa. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.